Aje wasi Alberto, Maisha States. Naingia job hapa hivi mazee, leo kuna njeve nianze. Lakini ndio hivyo, tumeingia history ya winter winter hivi kiasi. Tumesha kila kitu iko poa. Before tuende. Nikianza kudrive sitaki kuwa distracted. Maji, maji ingine. Alafu tuende hivyo. Yes? Pigia simu already. So tumeingia story ya baridi baridi saa hiyo ski. Ni ile winter. That's why nimevaa jale heavy hapa ni aje. Temperatures ngapi leo hata sijui, tuone haraka haraka. Reference. 4 degrees. 4 degrees. Ni 4 degrees tu. Kunda inakam. 4 degrees. Si mbaya sana compared to the previous time, lakini bado ni baridi baridi kiasi. So ndio hivyo bana. Ni baridi mazii imeingia na double. Though tumeget bonus kidogo. November, for November this is not so cold. Ni a little bit warm. Usikuwe full na hiyo not so cold, ni baridi bado. Unaona? Naingia mdogo mdogo hapa hivi job. Ni ile job ya kawaida ile the last video, same same job. But nimeona juu naenda huko hivyo, wacha ni record on my way there. Bala ku record ni job the same tu, same same thing. Different day. Same job, different day. So that's why. Manzia kwa parking lot. Tunaanza late kidogo leo juu ya baridi, tunaanza 7:45, sasa ni 7:19. So niko road naenda mdogo mdogo tu hapa. Msana ride bike na hii baridi. Hela yenyewe. But though, leo si baridi sana by the way. A couple of days liko ile unapata kama kuna baridi alafu kuna upepo pia, ile wind. So itanga ile wind chill effect inakatia mpango kidogo. Lakini leo si baridi hivyo, leo ni 4 degrees alafu no wind. So a little bit colder lakini si mbaya sana. Kesho nitakuwa baridi zaidi, kesho na kesho kutwa 2 days hivi. Ndio hivyo bana, winter bana. Nyinyi mnaingia summer huko mtaani, kama huko Kenya, side za huko hivyo ni summer. Oh. Hii stop sign karibu ni miss last time. Watertown Road, Brown Road. Sasa tuendelee mdogo mdogo tu. So tumeingia hiyo time bana. Jali yangu ndio hii reflective mbaya. So nimeamua kuanzia sasa hivi naanza kupost ma short tena. Nimekuwa sijui ni how long break. Shorts. Natumianga wasee wanifanyie job lakini sijui kudo shorts ni kama zile ma itongaje ma TikTok na manini vertical. Ni poa kupatia msee outsource lakini maybe I'll just struggle to do it myself. Ni revitalize channel kidogo. Ukiangalia mamiti hapo unasikia vile hazina ma leaves anymore, leaves zimemwagika ni aje. Sijui kama inaonekana hiyo yellow yellow hiyo, hizo ni ma leaves. Zina dry up, zinamwagika. Mti yote iko na any tree iko na green leaves, hiyo si hiyo ni nini? Hiyo ni tree ile inaweza kaa tu hivyo throughout winter. Hizi zingine za summer zinamwaga leaves zote. Unaona? Leaves shedding in process. Hatuja get snow ya kwanza bado, lakini najua ina come soon. Maybe, I don't know. The last 2 years sijakuwa na snow mob sana, kwa kiasi tu, lakini last year, the previous year ilikuwa warm enough. Ile 2 years back ilikuwa warm enough. Last year ilikuwa no snow but really cold, below temperatures. So this year sijui itakuwaje, itakuwa na snow ama nini sijui. Tumekuwa kama 2 years bila snow. Snow hiyo saidia kiasi juu kuna job za snow. Unaona hiyo concept hiyo? Kuna ile snow jobs. So ni plus plus, the advantage. Not comfortable to drive in, but you can make some extra money.
Ni trade off. Unaona? Hii kamera straight nataka ina shake shake. Haiko tight enough, I think. Kuna sana backup hapa. I think msana fanyiwa roofing hapa. Kama kuna wasee wa mjengo wote hapa, huyu ndio mwenyewe and a job. Ndio hii roofing. Truck tamu ni aje black. GMC Sierra. Si mbaya sana by the way. Bado na hiyo love ya truck mimi, sijui kwa nini. Naongea juu ya pickup truck. Nile si practical kwangu sahi. I thought it was the ultimate, niko na tools kwa pickup truck, lakini sahi naona kama itakuwa liability kiasi. Because of what? Kama inaitwaje? It's a little bit of a liability, sababu kweli. So hapa ni ile barabara ya kawaida ile Shoreview Drive. Msana tana hapa. Anything over there? Clear, clear. Lake Minnetonka. Nimemake video mob sana. Nimekuwa tu job hapa hivi almost the whole year by the way. Hii west side, southwest of the cities. So hata sioni kama kuna anything nafaa kuambia. So ndio hii Lake Minnetonka hapa. Lake Minnetonka ndio hiyo. The fabulous Shore Drive. Shoreview Drive ndio hii. Sasa hakuna miti. Na flow tu. So ndio hivyo niko on my way to work in the morning. First, hata sijaanza first trip. Msana drive aje bana. Scaring me. Takuni hit hard on hapa bana. Hey, vipi bana? Speed limit, pay attention. Ukidrive kwa hizi macurve curve mazee, kama tu pay attention juu nini ina change so fast. Hata kama ni speed limit ni slow 35 miles an hour. Hizi curve you never know. Na kama hapa ni hidden curve, huwezi jua. Ndio wasema US barabara kama hiyo hufai kutembea. You're not allowed to walk. Juu hiyo curve ni tricky. Kuna barabara ziko prohibited for pedestrians by the way. Kabisa. Hii nini? Arcola Bridge or any bridge ya Lake Minnetonka. Connects two areas. Hapa ni 40 miles an hour. Minnetonka Beach. So hii tu ni kwenda job, story ya kwenda job, sina story more bana. Angalia hizi miti vile zimemwaga leaves. Check it. Miti kubwa kubwa kwanza. Yellow, color yellow. Inakuwa na very small window. Yani within one week baridi inaingia hivi. Miti ina change color, inamwagika yote. Just like that. Tuko fall bado lakini tuna rush towards winter. Winter here one's officially a few days before Christmas. Ona. So tuko maybe about a month away and some change. Tukiingia history ya tuna approach kama off season. So nitakuwa na do job maybe one day na do job, one day niko home, another day niko job, hivyo hivyo. Depending na weather, ina slow down kidogo. Sometimes wanasema hivi, kuna job kiasi, si mob sana, alafu kuna wasee wengi. So tunapewa kama shift. Ile mimi naenda Monday, Wednesday, Friday, msee mwingine Tuesday, Thursday, Saturday. Juu mimi siduingi weekendi, the following week nadu labda Tuesday, Thursday, alafu nitulie hivyo. So ni mna split job. Lakini najua after this month hivi kuna Thanksgiving ina come. After Thanksgiving, wasee wengi shut down for the season. I would love to do that, but I still need money. Siko poa sana. Na tu project kadhaa sijamalizana nazo bado. Kama hiyo truck imepoa kwa parking lot. Unaona, so I would love to, lakini na try kuitulia tu nitulie naye. So nakuwaga hivyo.
Inauzwa. Man. But hiyo za experience ni 2 point something million. Hizi hao, by the way, usi underestimate, unaziangalia tu hapo unashindwa hii hao ni how much? Ni million na milioni na kitu. By the way, mtaa, enda angalia kwa nini, tafuta tu Lake Minnetonka alafu angalie neighborhood. Kuna nini mbili hizo itwa, kuna moja itwanga Zillow na kuna Redfin, nimesahau hiyo ingine ya third. Uangalie tu how much is this house's cost. Ni ile neighborhood, haweza kuwa ni ndogo. If you remove the same same house upeleke neighborhood ingine, labda itakuwa less than that. Lakini because ile iko overpriced because of this neighborhood, highly sought after neighborhood, that's why. So turn hapa hivi kwa Lakeview Drive. Ama, oh, Shoreline Drive. Oh my goodness, Shoreline Drive. Kita jina different all along. Nataka kusneak in na hii dump truck. Tuende, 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 tuende kuturn, to turn, tuende. Lands and Baileys. Hii ni store ya watu wadosi bana. Muonaga hivyo. Juu hii specifically iko kwa hizi neighborhood za affluent neighborhood. Food store. To Lands and Baileys. Oh, msana kamili pia sikuwa najua hata. Oh, jua imeanza kuamka sasa. Sunrise. Naenda south west. But hapa na turn east juu nimezunguka lake kidogo. Usikia naanza kohoa kidogo already tena. Story. Angalia hiyo forest bana, angalia hiyo thickness. Like you're driving on a rainforest. Juu kuna lake hapa hivi. So ni very fertile, very green. Kuna hiyo moisture, maji. That's why neighborhood ni kama kuishi, I think Ruiru. Ruiru ama ni Ruiru, Ruiru. Mimi nitaka inafaa kuita Ruiru Kikuyu. Ruiru. Ila yani kuna place, oh my goodness. Too bright. Ooh. Ah, wazee. Unajua unashangaa mbona shanga na hii sun, by the way, juu tukidrive kawaida ile time ya summer, sun hiyo gonna come very early in the morning, hata before tuamke. By 5 sun iko sunrise. 5. Imagine 5 a.m. jua iko juu already. So by the time come 6, ah, jua isha panda already, ni daytime. Alafu kulala inalala 9, 8, 9, 10. So tumezoea kuona more daylight, less darkness. Lakini winter ni opposite. More darkness, less sunlight. Ile phenomena nini, earth hiyo tilts 23 degrees. Am I going too fast? I think so. Slow down kidogo hapa. Hapa ni 35 miles an hour, niko 38. The first time nikam hivi nishangaa hii neighborhood. Naona Mercedes, Range Rover, shindo. Hey, na hapa ni wapi? Kuna best yangu mmoja, yeye ndio, yani huyu ndio mse tumelink na yeye akuja hapa hivi, alikuwa anadu wedding photography. Yeye amenichanua mambo ya camera, by the way. I had it in me, lakini yeye ndiye alinipatia ile opportunity. Alibook wedding, mimi nilikuwa videographer, yeye alikuwa photographer. Umeona sasa? Tukaidu pamoja. So me, I was filming the whole thing, alafu yeye alikuwa ana take pictures. Nilipatia exposure sana, by the way. Tukaenda kwa camera shop, nikaona vile anabuy vitu. By then nilikuwa too expensive kwangu. Sema tu one day, one day nda afford hizi vitu zote, one day tu. Na guess what? I think sasa niko na more gear than hata yeye. Nimemsurpass. I think so. Jumuona pia waga na drone. Akila manza drone amechelewa na drone, amechelewa, amebuy drone kama the last 5 years. Mimi nimekuwa 2 years hivi, 2 years muona drone yake. Na nini inaendelea hapa hivi bana? Msee amegeuka ama ana bring material. So anyway, tunaka job site. Nataka kuwapiga tu ile kamuktasari. Tasave story mob kwa man cave talk. Nigundua moga na strain sana kiongea kama niko truck juu I'm really distracted. Ile thought process hai flow vile nataka. Unless una swali ya trucking yoyote naweza kwambia. Unaona? Ndawalistia maybe zile kampuni unaweza ukitaka kuanza kampuni kama uko States, you can go through some companies. I think kuna Tailor Brand, Biz, kadhaa kadhaa, nimesahau jina hata. Kuna Tailor Brand, kuna nini ingine? Zip Recruiter, Bizee, Zee, nini ingine? Kuestablish kampuni. Wana kama kudu paving na hii baridi bana.
West kiasi mpaka tufike kwa hiyo highway turudi huko. I mean tunaenda east kiasi, east. Kama south east. Imezunguka lake, that's why it may take so long. Hakuna barabara direct. You have to go around the lake. Ni ile ile job tu, same job, different day. Ndio hivyo. Tunaenda hiyo place inaitwa Victoria, alafu tunaenda kuchukua sand kwa Lindquist Pit, lakini I think leo ni two way. Tunapeleka mchanga, tuna dump, alafu tuna bring sand back. So same job. So hakuna kitu different. Najua muoni kabisa, but kuna wase wa appreciate hiyo niki drive kwa barabara, najua kuna wase wapendanga hivyo. Rides and vibes. Naitwa hivyo. Kome. Rides and vibe. Unaona? Unaona hii barabara, your future home. Ama ukam kuinvest hapa, your future investment home. Itakuwa hapa hivi. Kuna car wash hapa hivi, sijui kama naiona. Haya, huwezi ona poa. Ndio hii self service automatic car wash, Tonka Bay Community and Event Center. Job inaanza 7:45. Juu place tunadu job kuna daycare, so wanataka at least wasee wa drop watoi wao alafu waishie. Wakishaishia Sunday itakuwa poa ku on the job. Just tukiwa kudu job sasa hivi tutakatia hao wasee mbaya sana. Tunamaliza hiyo barabara, they have to open it up maybe in a few weeks, so that's why. So job ya leo inaanza 7:45. Chelewa kidogo, but what do you do? Ni that time of the year anyway. Saka sasa do job at least ukido on a good day ni 8 hours. On a regular day ni 7 hours, 7.5, 8 hours. Sema tu average, sema the best ni maybe 8.5. Kama utaanza 7, lakini mostly mpaka to juu after 3 hivi wana sign out. Juu giza inaingia by 4. No, imagine. So and they want like an hour to clean up. So by 3 wana sign out. From the east kiasi pia. Man, niko na record ninge movie camera lakini can't do anything. Oh. Kamera sipendi position yake inakaa vibaya sana. Oof. Bright on my eyes. Sasa siwezi ona kitu hapa. Angalia bana. So bright. Light iko red though. Oh, green. Can't see nothing. Try to adjust hii camera as much as possible inakataa kuingiana. Compensate hiyo movement. That's the farthest. Yeah. So tunaenda west tena. West Tonka neighborhood. Piga sip ya maji wana. Waga thirsty ni aje sijui asubuhi. Nasikia nikunywa hiyo maji yote sahi. Na do job na wife leo, ako mbele yangu. Sijui ni mcall haraka haraka kama niko hapa.
Yes.
Yes?
Yeah, sorry, I forgot to grab the Eufy phone, so I was gonna ask if you did, but I'm like, that's dumb. I can just call the house. So I called the house, and Eufy got it. It's still upstairs, so that's what I was calling.
Okay. How are we getting in?
When you get,
Same thing as last time?
you drive in, as far as I know, unless they've changed things. I'm not quite there yet.
Stieger Lake?
If you
No, how do we get in? I don't want the other details.
No, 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 no. Stieger Lake Lane.
Steiger Lake.
You head in, like head in, not back. You nose in.
By the apartment or by County Road 11?
We're getting loaded by the apartments.
Yep. I'll see you.
But you gotta back up.
I'll see you.
Yeah, you gotta back up to get loaded. But there's a place to turn around once you're in there.
Okay.
So you just head in, and there'll be other trucks probably.
Sounds good.
You're close by, right?
Yeah, I'm pretty close.
Yeah, because I'm ahead of you. You're gonna see probably me or somebody else. But just sign in at like 7:45, 7:50.
Like 5 minutes away.
Like make sure you get the 7:45 because like I don't think anybody's over there.
Okay. You're on speakerphone. I can't hear you.
Oh, your hands free's not charged yet.
My hands free is like, yeah.
Oh, okay. Okay, that's fine. I'll see you later.
Bye bye.
Bye bye.
Yani amekuwa huko job mara mob, yani lately. So, naona hii pickup truck iko mbele yangu inaitwa Rivian. Rivian ni electric, ni kama Tesla. Ni pickup truck. Poa sana by the way. But ni ile si pickup truck ya utility, ni kama tu ile ya maybe family, alafu unaweka vitu ndani. Nataka kuplan ka road trip hivi this December, tuende Florida. Mimi, wife na watoi. Ka itaingiana. Hiyo road trip ni kama hata sijui naongea story baadaye. Ka blackmail hivi, ka blackmail. Ni blackmail fulani hivi. Nataka kuenda na familia ndio tutoke out of state for maybe a week or a couple of days, 10 days hivi. Tukue, at least tulikuwa somewhere outside the city during Christmas. Alafu ndio turudi. Truck ya nani nikaa namjua huyu. Ah, simjui. Looks similar. So na plan ka road trip hivi. Nika vlog huko Florida, whatever. Naona tuende out of state. Itakuwa idea poa, lakini gari ndio sijui kama inatoshea. So okay, in that aspect, gari kama hii Rivian inaweza kuwa poa sana. Either if you had a pickup truck ama SUV ile enclosed. So either I have to buy an SUV by December ama tuta rent for future reference. Umeona? Mbaya sana nitakuwa na gari mingi sana. Nikuwa na buy SUV itakuwa wife ako na Q7, mimi na Q7, niko na van, alafu na man, labda tuta rent tu gari. Tuta rent tu gari by the way. I don't think tutatoboa ku travel all the way. We'll just rent a car, which is very expensive, but what do you do? Ama to fly, sijui. The kids want road trip ndio poa, wanataka road trip. Twende kurudi baro. Itakuwa kama 2 days drive. So drive kama one day. Juu kudrive na watu hii mazee si rahisi hivyo, ni hustle. I think Florida ni kama, man, I don't even know how many miles. 1,000 something. So kama tunaweza move kama 600 a day. Tutamaliza hiyo siku mzima hivyo. Ndawa bring along by the way. Hata kuna video moja sijai post, nimeipost kweli, wacha ndaipost. Now that nimeongea, before ni post hii post hiyo video ya road trip ya memorial. Ni drive tu by the way, hata si story mob juu watu hiyo they're doing their thing, haikuwa video official. Nilisahau kuipost I think. Ni ile road tu ya freeway. So na plan kama itaingiana tuende road trip Florida for 10 days alafu turudi. Itakuwa poa hivyo, alafu ndio next year nitakudu vitu zangu at least nishapay hiyo tulikuwa out of nini, tulikuwa out of the state. Angalia hapa kuna shadow, juu hii ni mlima hivi na mamiti, alafu jua inaingilia hapa, cheki, boom, bright again. See how bright it is? Tunaenda west. Imewasha lights. Hiyo basi. So road trip coming, loading. Nani hawa? These guys look different, trucks are different. Wanaenda wapi huku? So nakaribia job site hapa hivi. It's pretty close. Minewashta. Minewashta. Sijui Washta inamaanisha nini. Victoria. So kuna lake hapa Victoria, itwi Lake Victoria. So kuna karao, nini happen hapa? Na kuna karao hapa. Somebody got pulled over ama kuna accident.
One or the other. Acha slow down. Maybe kuna ka incident hapa. Really, really slow down. Slow down, ndio watu watembea tembea hapa. Maybe ni ka incident inakaa. Kuna hii pickup truck na hii gari ingine. Oh, and hunting already. Oh my goodness. Woo. Oh my goodness. Wamevaa ile hunting gear. Hunting gear ni orange. Unachukua bunduki unaenda hunting. Kama hujui hunting ni nini? Bunduki. Ile deer. Deer hunting. Poa ama microphone. Ah, camera imemove tena. Nda adjust. I don't know what to do. Ninge stick kwa windshield tu by the way, lakini ni vile sasa sijui. Nakaaje? Hakuna material hapa hivi soft hard, ni ile hii inaitwangaje hii soft soft hii, huwezi weka camera hapo. Naona heated box yangu ina do job. Ndio sasa hii moshi haiendi juu kwa exhaust, inaingia through the box. Alafu ina run through the box. Sasa niangalie time inaanza saa ngapi? Niende hapa hivi. Naona compactable fill 16 yards. Victoria, alafu Chaska. Angalia Rivian. Si kama mnaiona Rivian iko hapa mbele yangu, Rivian pickup truck. Ndio imenikumbusha road trip. Ni electric, so kama una electric ukitravel nini across country na electric vehicle, lazima ujue mahali charging stations ziko. So una drive kama 300 miles, una stop, una plug in, una charge for sijui half an hour ama 45 minutes. I think hii range yake ni 300 miles, so you can only drive 600. Una drive, una drive kwa hoteli au na hizo kwa mahoteli hizi manini motels na nini, wako na charging station. So na charge overnight, unaamka asubuhi. So trick yangu ni hivi, ubaya wife akwagi hivyo. Mi ile ni yangu ya trucking, muamka asubuhi na try to make as much miles as possible. So ndaambia watu hii tutalala mapema, alafu tuamke asubuhi mapema tuanze ku drive. Ile una drive alafu una stop for breakfast, alafu una drive tena alafu lunch. Juu after mazee wasawaga wa lazy mbaya. Umeona? Lazy mbaya. To travel na mtoi mmoja kwa mmoja, I think alikuwa 1 or 1 year old, 2 year old. Hey, mazee ilikuwa story bana. Alikuwa wawili ama I don't even remember, man. I could do anything. Kwa tu na drive na stop, na drive na stop all the time. Ni driving na mbuyu kutoka Minnesota mpaka New Jersey. Ah, hiyo ilikuwa easy. Niamka asubuhi teke teke ni aje. Kuna issue ya funeral. Lakini hii ni slightly different. Shafika bana, shafika. Light imenishika sana leo. Hii place yoga kama 25 minutes hivi drive. Leo nimeenda kama half an hour. Ama juu na record niko a little bit, I don't know, slow. Ndio Victoria. Kuna lake lakini inaitwa Lake Victoria, inaitwa Lake something else. Unaona? Wako na lake hapa. Maybe ya kuita Lake Victoria because that name imechukuliwa already. Acha nione nini message. So na vile mtoto mzuri. Angalia message za ile gari imesimama. Unaona? So niwashe simu, nilikuwa silent mode. Sasa inaanza kupiga kelele ya simu sasa. Amelodiwa already. Mama shalodiwa already. Ama si eh? Oh, ni yeye. Wow. Wow. That was fast. Amenitangulia kidogo. Ndio mbona nimechelewa hivi kidogo by the way. Nilikuwa naanza kurecord. You know guy, you know why. Oh.
You guys know why. You know. You know. Oh, na wale wasema usual culprits na waona wote hapa hivi KR. Tulianza hii job na hawa wasee, by the way, kila mtu. So kuna usual subs, everybody usual suspects wako hapa. So what am I gonna do? Napaka hapa ningoje. Kuna ule msee. Sasa ni wapi? Kuna record ama nini? Ama nilisahau kurecord? Kwani nimezimika? Oh, nimeizima by mistake. That happens. Oh, yeah, hizi vitu too close together. Man, what did I do? Sawa, sema zinamaliza video hapa anyway. So, thanks for watching. Ili kwa tu trip short hivi na bring kwa hii job site, alafu tutaendelea during the day. Kama kuna opportunity ingine nda record basi. Sasa, see you in the next one. Peace. I'm out.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara. Wa